Na mtazamaji, na aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri sasa amezindua chama kipya kabisa cha kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kiunjuri amezindua chama cha The Service Party of Kenya ambacho amesema kitashughulikia maslahi ya Mkenya wa kawaida kwa kuhakikisha utoaji huduma kwa mwananchi na pia kutoa uongozi mbadala ambao taifa hili linahitaji. Kiunjuri sasa amewakaribisha wanasiasa wanaotimuliwa kutoka vyama vikubwa vikubwa kujiunga na chama hicho.
Kiunjuri ambaye alivunja chama chake cha Grand National Union Party mwaka 2016 na kujiunga na chama cha Jubilee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 amejitokeza katika ulingo wa kisiasa na chama kipya. Akizindua chama cha The Service Party of Kenya chini ya kauli mbiu huduma twajiamini katika eneo la 14 Riverside Drive jijini Nairobi, Kiunjuri alisema wanasiasa waliotumuliwa kutoka vyama vikubwa wana mahali pa kukimbilia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Chama hicho ambacho ni chama cha 82 cha kisiasa kusajiliwa hapa nchini kina rangi za manjano, nyeupe, nyekundu na zambarau na mchoro wa moyo ndani ya mviringo kama nembo yake. Kiunjuri ambaye alipuuzilia mbali uwezekano wa kutafuta kiti cha ugavana cha kaunti ya Laikipia mwaka 2022 alisema chama hicho cha The Service Party of Kenya kitakuwa chama cha mashinani ambacho msingi wake ni utoaji huduma kwa Wakenya. Waziri huyo wa zamani amesema malumbano ya kisiasa hapa nchini yanatatiza utoaji huduma na kuwataka viongozi kuangazia masuala yanayohusu Wakenya kama vile viwango vya juu vya umaskini, ukosefu wa ajira, ukosefu wa mahitaji ya kimsingi kama vile maji, chakula na huduma za afya. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.